Hiyo niombe sana wazazi, chonde chonde niwaombe. Nimeona watu wanaleta mzaha, mtu anauliza hiyo shule ina maji, ile shule ina umeme, hiyo shule na hostel. Sasa haina hostel, sisi tuwapeleke magodoro, wanaenda kulala wapi? Wanaenda kulala uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine msitake kutafuta ugomvi na serikali. Mtu anasema huko huko kuna wazazi wengine, kuna nyumba zetu nyingine hazina umeme, mbona wanaishi? Lakini sisi shule zote tumepeleka umeme, kuna hosteli nzuri, kuna vitanda, kuna magodoro haya hapa, na tunaenda na package ya mashuka na mito. Na afisa elimu, mtu akitaka hata kwenda na godoro lake kwenye prep, wewe mpe aende nalo ili mradi asome. Yeye ili mradi akisema mimi nataka nisome ndio nimelala, wewe mpe godoro akalale nalo kwenye prep, ili mradi asome, na tunataka faulu. Na msiwalee walimu wale wote ambao mkisema ni muda wa kusoma, ni muda wa kusoma. Hakuna mwanafunzi kutoka shuleni ambaye yuko hostel bila utaratibu. Ni kama shule za boarding zingine, tuweke utaratibu wa matroni, patroni. Lakini pili, mkurugenzi, ni kuombe mwelekeze DMO kila shule yenye hostel amtaski nesi kwa upande wa kina mama, amtaski daktari kwa upande wa wanaume, au anafanya follow up kwa kila wiki mara mbili mara tatu. Kwa sababu gani? Kila kata ina zahanati na zile zahanati zina madaktari. Sio kwamba mwanafunzi anaugua na shule zetu nyingine hazina magari. Sio mwanafunzi mwalimu mkuu anaanza kuhangaika usiku badala ya kutafakari na nini. DMO apeleke namba ya nesi, namba ya daktari, na afisa elimu na kuelekeza kila shule iwe na matroni na bweni. Utaratibu mwingine na mkurugenzi utakaa tuweke vizuri kuona na hao walimu wanaishije na mambo yale na inaendaje na hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuko vizuri mpaka sasa, hamna changamoto yoyote itakayokwamisha. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Sasa tunaomba sasa kila mwalimu mmoja na mkuu atakuja atamkabidhi godoro kwa niaba ya wengine. Kwa leo kila mwalimu wa mkuu anapigwa magodoro 50. Yakipungua tena 50 50 kila shule ipewe. Yakipungua tena afisa elimu njoo lete maombi hapa, tunakupa tena magodoro mengine 50. Mheshimiwa Rais ametoa magodoro ya kutosha, hatuna uhaba wa magodoro na hatuna upungufu wa magodoro, yapo. Na hata kuna walimu watahitaji magodoro, afisa elimu. Sasa walimu tutawaletea yale makubwa, tulete maombi ili walale vizuri, kwa sababu mwanafunzi hawezi kuwa analalia godoro alafu mwalimu wetu analala, mambo sio mazuri. Lakini najua kwa utaratibu wako walimu wako vizuri, wako vizuri walimu wetu. Kwa hiyo tuendelee kwa changamoto yoyote, sema tutawasaidia.